Kinara wa ODM Raila Odinga ameng'oa nanga rasmi siku 9 mfululizo za kampeni ya Azimio la Umoja. Odinga ameanzia safari yake katika kaunti ya Nakuru ambapo kama anavyoarifu Vincent Kerosi, kiongozi huyo wa Azimio la Umoja ameahidi kufufua biashara ya mbao ambayo kufikia sasa ilikuwa imepigwa marufuku.
Baada ya kudhihirisha mwelekeo wa muungano wa Azimio la Umoja siku ya Jumamosi kwa kuhudhuria hafla za kitaifa za wajumbe wa vyama vya Jubilee na ODM pamoja naye Rais Uhuru Kenyatta, sasa Odinga ameanza ziara za kutafutia umaarufu zaidi muungano wa Azimio la Umoja kote nchini. Kituo cha kwanza kabisa cha ziara hiyo kikawa kaunti ya Nakuru, ambapo Odinga na wandani wake walifanya mikutano maeneo ya Elburgon, Molo, Njoro kabla ya kuandaa mkutano mkubwa mjini Nakuru.
Vijana fire!
Odinga akijitafutia uungwaji mkono toka kwa wananakuru kwa kugusia mambo yanayowahusu zaidi, kinara huyo wa ODM akiahidi kufufua biashara ya mbao ambayo kwa miaka zaidi ya 6 imevia baada ya serikali kupiga marufuku ukataji miti misituni.
Tumesema ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya biashara ya bao tutawapatia fursa ya kurudi ndani kule michakani na kukata bao. Unakata na unapanda, unakata na unafanya nini?
Eneo hilo likijulikana kwa ukulima, Odinga akalizungumzia suala ya pembejeo akisema kuwa serikali yake itapunguza bei ya mbolea na kukuza soko la bidhaa toka mashambani.
Nimesema vile vile tutarudisha bei ya mbolea chini kutoka 6,000 mpaka 2,000. Serikali itafanya subsidy ili wakulima wapate afueni, waweze kupata riziki yao kulingana na jasho yao. Sawa? Tutajenga kiwanda ya kusafisha na kuhifadhi mboga na hata ile viazi ambayo inatoka kwa mashamba yenu. Sawa sawa.
Naibu Rais William Ruto na baadhi ya wenzake kwenye muungano wa Kenya Kwanza wakiwa ziarani katika taifa la Marekani, wanaazimio wakatumia fursa hiyo kuelekeza vijembe dhidi yake, wakitumia gharama ya ziara yake inayokadiriwa kugharimu zaidi ya milioni 100 kuzua zogo.
Jana wameenda huko Amerika. Mumeona mama bodaboda yote, mama mboga ameenda. Mumeona mtu ya bodaboda ameenda Amerika. William Ruto amesafiri na wabunge 12 na pesa yao inalipwa na bunge. Sasa kwa nini pesa ya wananchi inatumika kwa safari ambayo haina maana kwa Wakenya? Na wewe unasema unataka kuinua uchumi wa watu wadogo.
Waliozungumza kwenye ziara hiyo nao wakionekana kumshinikiza kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na muungano huo bila masharti, wakidai kuwa atakayepeperusha bendera ya Azimio la Umoja uchaguzini tayari anajulikana.
Tupunguze kura za baba ili aje kuongea na sisi akiwa ana 50 plus 1.
Azimio ilianzishwa hapa mji wa Nakuru na baba, na kila mtu yuko karibu kuingia Azimio, na akiingia akuja akiwa mpole bila mashati yoyote.
Hii ziara tumetoka naye hapa, tunaenda wapi?
Kutoka Nakuru, Odinga na jeshi la Azimio wanatarajiwa kutandawaa kaunti za Kisii na Nyamira hiyo kesho kabla ya kuelekea ukanda wa magharibi siku ya Ijumaa. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.